Kwa jina naitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza ukasubscribe hapo chini ili kuendelea kupata update za afya. Lakini pia kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako. Lakini pia kama kuna video unahitaji naweza nikakuelekeza na ukaipata. Sasa leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na swala la maumivu ya kichwa kwa kina mama wajawazito. Maumivu ya kichwa anaweza kapata mtu yoyote, anaweza kawa ni mama mjamzito au ni dada tu au mkaka au mtu yoyote yule ambaye ana uhai na ni mzima, anaweza kapata maumivu ya kichwa kutokana na sababu mbalimbali. Sasa leo hii mimi ningependa kuzungumzia zaidi maumivu ya kichwa kwa kina mama wajawazito. Sasa wewe kama ni mama mjamzito, kuna maswali matatu ambayo ningependa uweze kujiuliza endapo kama unapata shida au unapata maumivu ya kichwa. Jambo la kwanza ambalo unaweza wewe kama mama mjamzito unatakiwa kujiuliza ni kwamba unapata maumivu ya kichwa ukiwa mjamzito na ni mara ya kwanza kwamba unapata maumivu hayo, au ni awamu hii tu kwamba ulipokuwa na ujauzito umeanza kupata maumivu. Lakini pia unaweza kujiuliza swali la pili kwamba je, kipindi cha nyuma ulishakuwa na maumivu na yanaendelea kuwepo mpaka ujauzito na hayajabadilika? Alafu swali la tatu ni kwamba je, umekuwa na maumivu ambayo ulikuwa nayo mwanzoni, lakini kwa sasa hivi hali ya maumivu imezidi zaidi ya maumivu ya kichwa. Kwa hiyo haya maswali ni vizuri sana kuweza kujiuliza. Na maswali mawili ya muhimu kati ya hayo matatu, unaweza kwenye hili swali la kwanza ambalo nimesema kwamba labda ulikuwa na maumivu ya kichwa wakati huna ujauzito na wakati umekuwa na ujauzito maumivu yameendelea kuwa na hali ile ile, hayajabadilika kwa kitu chochote, hii haina shida, kwa maana kwamba kama nilivyosema kwamba akina mama wajawazito, akina mama ndio huwa wanapata maumivu ya kichwa, inawezekana kwa sababu ya mabadiliko ya homoni. Kuna ile tunaita migraine headache na kwa maana kwamba kipanda uso, na hichi huhusiana zaidi na mzunguko ule wa hedhi. Katika ule mzunguko wa hedhi, wakina dada wengi au wakina mama wengi sana huwa wanaishia kupata maumivu, lakini sio wote. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba wakina dada au wakina mama katika kipindi ambacho wanaweza kubeba ujauzito ndio huwa wanakuwa na maumivu sana ya kichwa ukilinganisha na wanaume. Maswali mawili ya muhimu. Swali la kwanza ni kwamba ulikuwa una maumivu wakati haujawa mjamzito, lakini sasa umekuwa mjamzito una maumivu, umepata maumivu, yanaweza kuwa ya ghafla au ya kidogo kidogo, yamekuwa maumivu, na inawezekana ni makali au ni kidogo. Lazima ujue kwamba kwa nini maumivu haya yanatoka. Hilo ndio swali la kwanza la kujiuliza. Swali la pili la muhimu ni kwamba ulikuwa na maumivu lakini sasa hizi maumivu yamekuwa makali zaidi. Labda ulikuwa na maumivu ya kawaida, lakini sasa maumivu yamekuwa makali zaidi. Hayo maswali mawili ni ya muhimu sana kati ya haya maswali matatu ambayo nimetoka kuelezea toka mwanzo. Sasa kuna mambo mawili ambayo yanaweza kapelekea maumivu ya kichwa. Kuna maumivu ya kichwa ni kunakuwa na shida kichwa kama kichwa. Hilo ni sababu ya kwanza ambayo inaweza kapelekea maumivu ya kichwa. Hii tunaitaga ni primary headache kitaalamu. Lakini pia kuna maumivu ya kichwa, inawezekana kuna shida nyingine au kuna ugonjwa mwingine upo, lakini unapata maumivu ya kichwa kama alarm au kitu kinakwambia ni kama kengele inakwambia kwamba kuna shida sehemu fulani. Inawezekana kuna mishipa ya damu imeweza kupasuka, au una pressure wakati wa ujauzito, au una dalili za kifafa cha mimba. Kwa hiyo mwisho wa siku unaishia kupata maumivu ya kichwa. Hii tunaita secondary headache. Kwa hiyo hivi vitu viwili ni vya msingi sana. Kwenye primary headache, jambo la kwanza ambalo ni kwamba maumivu ya kichwa yanahusiana na kichwa tu bila kuwa na shida nyingine yoyote. Mara nyingi ni vigumu sana kuweza kuigundua hususan katika taaluma ya kiafya. Kwa hiyo na kuna makundi yake. Kwa hiyo nikianza na kundi la kwanza katika hili kundi ambalo nimesema kwamba ni maumivu ya kichwa, kwa maana kwamba primary headache, kuna aina kama tatu ya maumivu ya kichwa. Aina ya kwanza tunaita ni migraine headache, ambayo ni maumivu ya kipanda uso. Nitakuja kuelezea vizuri, kuna video yake nitaiandaa kuhusiana na kipanda uso na sababu zake. Lakini kwa mama mjamzito wanasema kwamba tafiti zinaonyesha kwamba 50% mpaka 75% ya wajawazito, kama huyu mama hakuwaga mjamzito mara ya kwanza, kwa maana kwamba kabla hajabeba ujauzito alikuwa na hali ya kupata kipanda uso, basi akiwa mjamzito mara nyingi 50% hadi 75% huwa inapungua ile hali ya kupata kipanda uso. Hii ni kwa sababu ya ongezeko kubwa sana la homoni ya estrogens. Lakini pia anaweza kama anapata maumivu au ikazidi hii hali kutokana pia na mabadiliko ya tunasema kwamba ya kibiolojia ya mwili ya kutokana na ujauzito. Kwa hiyo 50% mpaka 75% kama ulikuwa unapata maumivu ya kipanda uso wakati haujawa na ujauzito, katika kipindi cha ujauzito 50% mpaka 75% huwa hali hiyo inakuwa inapungua, na sababu ni kwa sababu ya mabadiliko ya homoni. Sasa kipanda uso ni kwamba unapata maumivu ya kichwa. Labda nikuelezee dalili zake. Dalili ya kwanza ni kwamba Mtu atakuwa anapata shida, atakuwa anaona kama wengi, ataona kama kuna vitu vinacheza cheza fulani, lakini pia atakuwa kama ni wewe umeshaipata kipanda uso, nafikiri utakuwa unanielewa. Dalili ya pili ambayo mtu atakuwa nayo ni kwamba anaweza kuwa na maumivu upande mmoja wa kichwa. Unaweza kuwa ni upande mmoja wa kushoto au upande mmoja wa kulia wa kichwa, na unaweza kuwa ni maeneo ya karibia na jicho. Na maumivu tabia yake inakuwa ni kama ya kupita pita, kwa maana kwamba yanakuwa yanapita. Lakini pia mtu anaweza kawa ana shida nyingine, kwa mfano anaweza kawa yakaambatana na kutapika, lakini pia mtu anaweza kawa anapata kichefuchefu. Sasa matibabu ya kipanda uso, wewe kama ni mjamzito usiende kununua tu dawa hospitali, kwa sababu kuna dawa nyingine ambazo ni hatari sana kwenye ujauzito wako. Na tumesema kwamba kipanda uso mara nyingi huwa kinakuwa kinapungua kama nilivyosema mara ya kwanza, kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa pili wa ujauzito, mwezi wa tatu mpaka wa nne na kuendelea huwa inakuwa inapungua. Lakini inaweza kaja kujirudia hiyo hali baada ya kujifungua na umeshanyonyesha umemaliza. Kwa hiyo mwisho wa siku ukirudi katika ile hali ya kawaida ya mzunguko wa hedhi na ukaendelea kupata maumivu ya kipanda uso. Lakini pia tuna aina ya pili ya kichwa ambacho mama mjamzito unaweza kukipata maumivu, na yapo kwenye hili kundi la kwanza ambayo ni primary headache, kwa maana kwamba ni kichwa kama kichwa kunakuwa na shida, tunaita ni cluster headache. Haya maumivu ni kwamba dalili zake ni kwamba unaweza kuwa unapata maumivu kwenye jicho upande mmoja, inaweza kuwa ni upande mmoja huu au upande wa kushoto wa kulia, unapata maumivu kuzunguka jicho, lakini pia unaweza kuwa unapata maumivu sehemu ya juu ya jicho, lakini au upande mmoja, na maumivu yanakuwa ya mfumo ule ule wa kupita pita. Sasa matibabu ya hii mara nyingi tunasema kwamba unaweza kuwa umekaa sehemu ambayo haina hewa ya kutosha. Kwa hiyo kama ni mama mjamzito, hakikisha kwamba unapata sehemu ya hewa ya kutosha, kwa maana hewa safi ya oxygen. Kwa hiyo kwa hospitali wanaweza kukuwekea ile mashine na kukupa oxygen, na mwisho wa siku maumivu yanaweza yakapungua, ingawa sio kwa wagonjwa wote. Wengine wanaweza kutumia dawa nyingine ambazo unatakiwa kwenda hospitali. Lakini aina ya tatu ambayo nitaielezea inaitwa tension type headache, kwa maana kwamba kunakuwa na tension, na aina ya maumivu ya kichwa yanaweza kawa ni pande zote mbili, unakuta kama kuna kitu kinakuwa kinakubana. Sasa matibabu ya kichwa cha aina hii ni kwamba unatakiwa kwenda hospitali ili kupewa dawa na daktari na kujihakikishia kwamba kweli inatokana na hiyo tunaita tension type headache au kuna shida nyingine ambayo ipo. Sasa kundi la pili ambalo tumesema ni secondary headaches, inawezekana kwamba kuna mishipa ya damu imepasuka au kuna damu imeanza kuganda kwenye mishipa ya damu imepasuka kwenye ubongo, au kuna damu inakuwa inaganda na kuna baadhi ya sehemu za ubongo zinakosa damu, kwa hiyo mwisho wa siku unapata maumivu, au kuna shida nyingine. Haya maumivu unayapata kwa sababu ya hizo shida, au unaweza ukawa una kiharusi, una dalili za kiharusi, au pia unaweza ukawa una dalili za kuwa na pressure ya ujauzito, au unaweza ukawa unaonyesha dalili za kuwa na kifafa cha mimba. Sasa hizi mara nyingi unatakiwa kwenda hospitali kuweza kujiridhisha na kufanyiwa vipimo kama ni kweli. Na kama utakuwa na mimi nataka leo hii niweze kuzungumzia zaidi kuhusiana na kichwa ambacho kinahusiana na pressure ya ujauzito au kifafa cha ujauzito. Sasa maumivu haya ya kichwa huwa yanaanza kuanzia miezi 5 ya ujauzito, maanake wiki 20 kwenda juu. Kwa hiyo ukiona unapata kichwa cha ghafla au kidogo kidogo maumivu, unatakiwa kuhakikisha kwamba unaenda hospitali kwenda kujiridhisha kuanzia wiki 20 mpaka wiki 4 baada ya kujifungua. Katika kipindi kuanzia wiki 20 mpaka wiki 4 baada ya kujifungua, unatakiwa ukiona unapata kichwa ambacho haukielewi elewi au inaambatana na kuona kupata shida ya kuona, lakini pia unaweza kuwa unavimba mwili, kwa maana kwamba unavimba usoni, unavimba miguu na mikono unavimba, unatakiwa kuhakikisha kwamba unakwenda hospitali kwa sababu maumivu ya kichwa yanaweza kukuonyesha kwamba kunawezekana kuna shida ambayo ni pressure ya ujauzito. Kwa hiyo maumivu haya ya kichwa ukiona imeanzia kuanzia wiki ya 20, hii ni dalili huwa sio nzuri sana kama wewe ni mjamzito, na hususan kama wewe ni mjamzito ambaye umebeba ujauzito kwa mara ya kwanza. Wengi wao huwa wanapata shida au una uzito mkubwa au ulishakuwa na pressure kabla ya kuwa na ujauzito. Mara nyingi unapopata maumivu ya kichwa ambayo sio ya kawaida kuanzia wiki 20 kwenda juu, unatakiwa kwenda hospitali. Sasa kama leo haya maumivu ambayo ya kichwa kuhusiana na pressure wakati wa ujauzito, utakwenda kutibiwa hospitali na utapewa dawa za hospitali, na kama utajiridhisha kweli ni pressure ya ujauzito watapima mara ngapi, na wakishajiridhisha basi watakupa ABC za kufanya. Maumivu ya kichwa yanaweza yakapelekea wewe mama mjamzito kuwa na stress, na mwisho siku unapokuwa na stress unakwenda kuathiri mtoto wako. Lakini pia maumivu ya kichwa yanaweza kapelekea shida namba 2 ambayo mama unaweza kuwa huli chakula cha kutosha. Sasa kama huli chakula cha kutosha, basi mwisho wa siku mama unaweza kumpelekea shida mtoto katika ukuaji wake. Jambo namba 3 ambalo linaweza kutokea ni kwamba utakuwa unakosa usingizi. Sasa ukiwa unakosa usingizi inaweza kukupelekea shida nyingine katika ukuaji wako wewe kama mama, na afya yako, kwa maana kwamba emotional health, lakini pia mambo mengine. Lakini pia unaweza ikakupelekea ukapata shida ya sonona, tunaita kwamba depression wakati wa ujauzito. Kwa hiyo sonona wakati wa ujauzito inaweza ikakupelekea. Kwa hiyo hakikisha kwamba, mimi ninachopenda nikushauri siku ya leo ni kwamba hakikisha basi unapokuwa unapata maumivu ya kichwa, hakikisha kwamba umetibiwa vizuri. Lakini baada ya kutibiwa vizuri, hakikisha kwamba unapata usingizi wa kutosha. Lakini pia fanya mambo, hakikisha kwamba unapumzika na wakati fulani, lakini pia uwe unafanya kazi ndogo ndogo, kwa maana kwamba mazoezi ya hapa na pale, lakini pia badili mtindo wako wa maisha. Kuna vitu ambavyo vinapelekea mtu unaweza kuwa unapata maumivu ya kichwa. Kama nilivyosema, kama wewe unapata stress au kwamba wajawazito walio wengi sana huwa wanabadilika zile mudi zao. Sasa unapobadilika mudi unaweza kuwa unakosa usingizi au mwisho wa siku unakuwa unapata stress na mwisho wa siku unaishia kupata maumivu ya kichwa. Inaweza kuwa ni tension type headache au shida nyingine. Kwa hiyo na hizi zitaleta madhara katika ujauzito wako. Kwa hiyo hakikisha kama wewe mama mjamzito, hakikisha kwamba unapata muda wa kupumzika, lakini pia unatibu ugonjwa huu wa maumivu ya kichwa. Ziko sababu nyingi sana ambazo zinapelekea maumivu ya kichwa, ikiwemo magonjwa mengine ya kuambukizwa yanayosababishwa na bakteria, yanayosababishwa na fangasi, yanayosababishwa na virusi na magonjwa mengine mbalimbali, lakini nimezungumzia tu katika sehemu ndogo sana. So, kwa hiyo kama utakuwa na swali unaweza ukaniuliza hapo chini na nitaweza kukujibu. Lakini pia kama utakuwa unahitaji nizungumzie kitu fulani ambacho nimekielezea kidogo hapa, unaweza ukaniambia. Na mojawapo ya topic ambayo nitakuja kuielezea ni kuhusiana na kipanda uso. Kipanda uso ni shida ambayo inakuta kina dada wengi sana, hususan kutokana na mabadiliko yale ya homoni katika mzunguko wao wa hedhi. Kwa hiyo mwisho wa siku huwa wanaishia kupata kipanda uso. Nilishawahi kuandika baadhi ya andiko langu ambalo lipo kwenye peji yangu, peji ya Facebook ya Japaide Afya Service, lakini pia unaweza ukaenda Instagram na ukaipata kuhusiana na kipanda uso na dalili zake na mwanzoni inatokeaje, lakini pia unaweza ukafanya mambo fulani fulani ambayo unaweza ukajikinga na hali hiyo. Kwa hiyo kama utakuwa na swali zaidi au kama una pendekezo unaweza ukaniambia hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kurespondi vizuri na pia kuweza kulifanyia kazi. Kwa hiyo karibu sana, usisahau kusubscribe kama nilivyosema mwanzoni.